Watoto, haki yetu. Sema nawashukuru sana shirika la Room to Read kwa sababu sisi kama idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Handeni, kazi yetu, moja ya kazi yetu ni kusimamia mashirika yasiyo ya serikali ili kufanya kazi zilizokusudiwa kulingana na maandiko walioandika. Room to Read, ukiangalia muda mliofanya kazi ni mfupi sana, lakini kwa leo tumeona matokeo mazuri, hata mwaka hamjafikisha. Ninawapongeza sana wale social mobilizers katika hizi shule tatu, hongereni sana kwa sababu kazi yenu ni njema na imeonekana. Lakini mmezungumzia sisi ni watoto wa kidigitali. Mabinti, hakikisheni huo udigitali usiwapoteze. Na ndugu zangu wazazi, ukiona mtoto anachukua simu anajifungia ndani peke yake, kuna kitu anakiangalia na hicho kitu sio salama. Kwa hiyo wazazi wenzangu, tuhakikishe kabisa kwamba watoto wanapata ulinzi kutoka shuleni, walimu wako kwenye mikono ya walimu salama kabisa, kama mlivyoona. Wanaporudi nyumbani, tuendelee pia kuwatunza na kuwalinda watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu kuwa na imani. Kama Muislamu akaswali, fundishe imani ya dini yake. Kama ni Mkristo akasali. Watoto wanaosali na kuswali wana hofu ya Mungu, na hata unapomwagiza kitu na kumkemea anaelewa.
Nishukuru sana shirika la Room to Read ambalo limepambana na linaendelea kutupambania kwa namna kubwa ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafuta ujinga, wote waweze kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. 99% ya darasa la pili mpaka sasa hivi wanajua kusoma na kuandika. Asilimia iliyobaki wanasimbua kiasi kwamba hatuwezi kusema hawajui kusoma. Kwa hiyo tuishukuru sana shirika kwa namna ambavyo wanatusaidia kutoa mitaala yao mbalimbali, kuwawezesha walimu wetu na kutupatia pia wawezeshaji kukaa na sisi kwenye shule zetu.
Tangu tumeanza mpaka sasa hivi tulipofikia ni muda mchache sana, kama miezi 10, lakini tunamshukuru Mungu ametusaidia kwa kushirikiana sana na serikali pamoja na shule tumeweza kufanya vitu mbalimbali. Haya ndiyo Room to Read kupitia mradi wa elimu kwa msichana tumeweza kufanya na tutaendelea kufanya mpaka awamu ya kwanza watoto wao wa darasa la 3 wakimaliza darasa la 7, nadhani mwaka 2027 Mungu akipenda ndipo tutakapoweza kumaliza kwa hawa watoto wasichana ambao tumeanza nao.
Napenda kuwasisitiza wazazi wenzangu, elimu ya mtoto sio ya shule ya msingi tu pekee. Elimu ya mtoto ni pale anapohitaji mpaka anapofikia ndoto zake. Hili shirika lipo kwa ajili ya kumpeleka elimu ya sekondari, ila sio pale tu, litamtazama na mbele na zaidi na zaidi.
Katika siku ya leo nimejifunza kuwa na umoja pamoja na wenzangu, kuwasaidia wenzangu, kuwa na ushirikiano. Pia naambia wenzangu wawe na huruma na wenzao. Naambia wenzangu wawe na ushirikiano mzuri ili tuweze kufikia malengo yetu ya baadaye.